I do not know why the Americans and the Israelis still have not understood this point. The Islamic Republic of Iran has a strong political structure with established political, economic, and social institutions. The presence or absence of a single individual does not affect this structure.
Maneno ya Iran foreign minister anaitwa Abbas yamenyoka mbaya. Kwenye interview yake aliyoifanya jana tarehe 18 March 2026, kaongea na media akasema kwamba, na nukuu, "Sijui kwa nini Wamarekani na Waisraeli bado hawajaelewa tu kwamba Islamic Republic of Iran ipo imara kwenye siasa, uchumi na taasisi za kijamii. Kwa hiyo kuwepo au kuto kuwepo kwa kiongozi wa ngazi yoyote ile haitoathiri mfumo wala malengo ya kitaifa." Hapa najua alikuwa anaongelea namna ambavyo Waisraeli na Wamarekani wanawatarget hawa top leadership, uongozi wa juu wa Iran, wakidhani kwamba wakifanya hivyo taifa litaingiwa na uoga na ikawapelekea kusurrender. Abbas Araghchi, jina gumu kidogo, huyu ambaye ndo waziri wa Iran wa mambo ya nje, kaongea kwa herufi kubwa sana kwamba Iran haioperate hivyo. Kama aliuawa tu supreme leader na bado hakuna kilichobadilika, vita ikaendelea. Kwa hiyo waendelee kujua kwamba haijalishi nani na wa ngazi ipi atakayeuawa, ila hii vita itaendelea mpaka siku amani ya kweli itakapopatikana kwa pande zote mbili, ikiwemo Iran. Hayo ndo maneno ya Abbas, foreign minister wa Iran. Follow hii page kama bado hujafollow. Naitwa Dallas, wengine wananiita Captain Dupa. It is what it is.